Misri. Ngoja niambie, wewe kama una akili zako timamu, unadhibitisha kweli Yanga alifungwa Misri wewe?
Kiwango kikubwa kwa wachezaji wakubwa.
Ngoja sikiliza. Blaza, nakwambia wachezaji gani ambao ukiwachukua National Rally wachukua wachezaji wa Yanga waliotamba AFCON ni wachezaji gani?
El Shenawy.
Eh? El Shenawy alionekana kwenye game gani? Na nani alionekana na nani?
Alidakia Morocco.
Ngoja, alionekana na nani? Umenielewa? Tulimfunga pale mpaka akaanza kugaragara pale. Shukuru tu marefa akawa anabeba wale Morocco. Au uongo tunakataa? Umenielewa? Ila sisi muangalie Diarra ameonyesha kiwango bora sana AFCON. Mpaka wenyewe anakubali. Anakuja anatolea ile goli la kishirikina. Umenielewa? Yale magoli ya kishirikina ndo nani anaweza akafungwa. Na tunaenda tunamwambia sasa hivi Diarra anakoelekea hadi magoli ya kishirikina anakuwa na daka. Waambieni kabisa huko tunakoenda, na tumeshaanza kuchukua shule ya namna kudaka magoli ya kishirikina. Maana sasa hivi ushirikina tunaona unatutesa. Tunaanza kumwambia Diarra magoli ya kishirikina lazima yadakwe, usiyaache. Sisi tunawaambia angalia beki zilizotawala AFCON. Wachezaji wakubwa wanajiuliza. Umenielewa? Tunapozungumza Diarra amegoma kufungwa na Sadio Mane. AFCON anagoma, anakwambia mimi siwezi. Sadio Mane Afrika hii nani anaweza akamkompea naye kirahisi rahisi sasa hivi? Nani? Lakini amegoma, amesema no. Tunakuja kwetu hapa. Beki tunazo zinamkatalia Ibrahim Daizi, anafunga goli dakika za majeruhi. Kwa njia ambayo yani mwenyewe unajiuliza kweli hili goli hatukatai. Uwezo wa golikipa tu ligoma. Mabeki lakini wanafanya kazi yake. Umenielewa? Hao ndio mabeki tunazungumza. Wanaleta ushindani. Leo tunaenda kucheza na National Rally ukuta ule ule. Wanatupiga magoli ya kishirikina. Tunawaambia hivi, twendeni Zanzibar. Mimi nasema hawa National Rally hao waliotufunga kwao kwa magoli ya kishirikina, mimi sijalizika kama Uchebe Yanga. Wakitufunga pale Zanzibar, haki ya Mungu walai bin Mtume. Kamtu TV Njoo na jopo lako lote unaloweza wewe kusema bwana kului hapa ambayo inanifuatilia, twende kwa Uchebe tukabidhi baa yetu iwe ya kwako. Umenielewa? National Rally akitufunga Zanzibar. National Rally
Akiwafunga Zanzibar.
Akitufunga Zanzibar, mimi natoa baa yangu. Chukua sasa hivi hapa hakutakuwa maelezo. Chukua baa yangu iwe ya kwenu. Ila nina uhakika National Rally afanye afanyavyo, alete mizimu ile iliyotufanyia kule. Alete sio vimbwanga vya namna gani, achukusanye misukule yote ya Dar es Salaam apeleke Zanzibar. Anafungwa. Anafungwa mchana kweupe. Niamini mimi Uchebe Yanga. Hiyo nakupa mimi. Hawezi kutufunga sisi Zanzibar. Never. Abadani, niko hapa.
Bwana Uchebe, ukimwongelea Yanga lazima uongelee Simba, mnyama mkali wa mwitungu kutokea pale Jangwani. Mpaka sasa hivi ana pointi 0 na mechi 3 mkononi. Mashabiki baadhi wakiwa bado na matumaini, wengine wakiwa wameshakata tamaa.
Semeni Simba sifuri. Umenielewa? Sio mnakatisha vitu. Semeni Simba sifuri. Kwani ana chochote kule?
Hana chochote.
Kafu kila kundi na point, na timu nne nne. Umenielewa? Ukiangalia yale makundi yote manne manne, klabu bingwa hakuna mwenye pointi zero. Hamna mwenye zero zaidi ya nani? Ya Simba sifuri. Umenielewa? Tunakuja Tanzania tumepeleka timu nne kafu. 2 klabu bingwa, 2 shirikisho. Hadi hawa shirikisho wamegoma kuwa na sifuri. Ila Simba sifuri amekubali kuwa na sifuri. Si umenielewa? Kwa hiyo mnapozungumza Simba, msiseme tu Simba. Watu wanaweza kusema Simba Chawene, umenielewa? Simba wa Yuda, umenielewa? Simba nini? Kile kiunga, umenielewa? Sema Simba sifuri kutoka Msimbazi. Watu ndo wanaweza kukuelewa.
Mnyama amefanya usajili wa kutikisa. Unahisi labda usajili huo utamsaidia kuvuka hatua inayofuata?
Wataitikisa sifuri yao, ila hawawezi kuwatikisa Waarabu wote. Umenielewa? Na ndio maana mimi nilisema wazi. Mimi huwa sipendi unafiki. Umenielewa? Kuna watu wameenda mbali, mtanisamee wazee wangu. Watu wameenda kule Misri, nani wapi? Tunisia. Tukajua wanaenda kupambana, wanaenda kuonyesha uwezo.
Na akatuambia kuna mchezaji amemsajili kutoka Senegal. Ana sifa ya jina Gueye. Nikamwambia we, Gueye yupi? Gueye yule ambaye tumemwona kule anakichafua. Wakasema mdogo wake. Nikamwambia sawa. Ila ni cha ajabu nilichokiona kutuonyeshea sisi shanga. Kwanza amelichafua taifa.
Lakini ule ni utamaduni wao.
Utamaduni. Na kuuliza wewe swali sasa hivi. Utamaduni wa watu wa Senegal sio? Sadio Mane umeshaimwona amevaa shanga?
Huenda amevaa tujaona.
Ana. Acha mambo yako wewe. Taacha interview hapa. Koulibaly umeshamwona anavaa shanga? Mendy kila siku tunaangalia DStv, tunaangalia Azam. Anabuluzwa pale jezi na panda juu. Umeshaziona shanga wewe kwa Mendy? Nakuuliza umeshaziona? Niambie hapa sasa hivi tuendelee. Kama ndio utamaduni wa wachezaji wa nani wa Senegal. Hao wanaocheza ligi ya daraja ya kwanza ndio wavae shanga. Tuambie hapa. Kama wanaocheza ligi daraja ya kwanza au la pili, la tatu sijui, wavae shanga is okay. Tukubaliane ile Simba sifuri amemchukua mchezaji wa ligi daraja ya tatu.
Lakini Uchebe, utamaduni sio lazima ufuate.
Usiofuate nini?
Kuna mwingine ataufuata, mwingine ataukataa.
Kwa hiyo swala la Gueye kuvaa shanga na nyinyi waandishi mmekubaliana nalo.
Utamaduni wao ndio unaruhusu sisi.
Utamaduni wao kwa vigezo vipi? Ngoja ndio maana nimekuuliza. Kwa hiyo leo Sadio Mane anaikataa utamaduni wao. Koulibaly anakataa utamaduni wao. Mendy anaukataa utamaduni wao. Umenielewa? Si ndio hivyo? Ngoja nakuuliza, ndio tuseme sasa. Maana ndio utamaduni wao. Nyinyi ndio mnatudanganya sasa hivi, mnatuchomekea kwenye mambo ambayo sio. Kwamba utamaduni wao, haya hawa wachezaji tunaojua wanakataa utamaduni wao. Mtuambie hapa. Wanakataa utamaduni wao.
Huenda amekataa.
Wewe ndio amekataa. Kwa huyu ndio anaweza kutangaza utamaduni wao. Wewe unampelekea shanga Mwarabu wewe, unamjua Mwarabu wewe? Unajua kazi za shanga wewe? Nakuuliza, unajua kazi za shanga wewe?
Kwani Uchebe kazi ya shanga ni nini?
Zinaleta hamu mgemu wewe. Umenielewa? Ukipapasa imo ndo wao wakapigwa kule.
Labda yeye akipapasa anaweza kucheza vizuri
Wewe ngoja kwanza, wewe ngoja kwanza. Si maana anagawa utamu. Si umeona kazi ya shanga? Eh? Si umeona faida ya shanga? Ukipapaswa imo. Umenielewa? Ndio maana tulikubali na tena wanarudiana hapa Jumapili, sio? Tarehe 1 mwezi wa pili, mwezi wa mapenzi. Mwezi wa nini? Kwa nini Yanga tujacheza tarehe 1? Eh?
Si ratiba za CAF.
Ratiba za nini? Mwezi wa mapenzi, wale wenye mapenzi mahaba yaliyoshibana vizuri wanaanza tarehe ngapi? Umenielewa? Kwa mgao tamu atagawa tena Benjamin hapo. Au nabisha?
Subirie mechi.
Usubirie mechi gani sasa? Eh?
Huenda amebadilika.
Wewe umuoni Esperance ameingia kutoka jana usiku, amefuata nini mapema? Mechi Jumapili amefuata nini leo? Nakuuliza, hujaona au hujashtuka hapo mpaka sasa hivi? Zile shanga za Gueye zimewavuta Waarabu mapema. Kwamba kumbe kuna utamu wasija kala watu wengine. Si kesho ana mechi na Mashujaa.
Na Mashujaa.
Mwarabu amewahi kumwambia kabisa Mashujaa, Mashujaa usiharibu chakula cha mkubwa. Umenielewa? Amemwambia kabisa Mashujaa, hiki chakula cha mkubwa usitake na wewe kula. Achia mambo haya. Kesho Mashujaa analegeza kamba, anamtia nguvu jamaa, anamwambia niko vizuri. Kumbe ni kipodozi kile. Anaenda nacho kula na melemeta, mwamba analamba.
Shukrani sana.
Ndio vyakula vya wakubwa vinavyokuaga.
Asante sana.
Asante.